Wengi sasa watu wakitoroka kutoka huku kukuja huku, sasa hapo ndio mashida zitakuja. Hata jana nimeongea na madamu wangu akaniambia vita iko huku mingi sana, imeaffect vitu mingi sana.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vita na Urusi vinaweza kumalizika mapema kuliko baadhi ya watu wanavyofikiria.
Na India imeripoti mgonjwa mpya wa virusi vya homa ya nyani Mpox.
Viwanjani, Manchester City kuonyeshana kazi dhidi ya Watford kombe la Carabao. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Ivei Buchana.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Viongozi wa dunia wamekusanyika mjini New York, Marekani kwa ajili ya mkutano wa kila mwaka wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Juhudi za kuzuia vita vya kikanda katika Mashariki ya Kati ni ajenda kuu katika mkutano huo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia imefikia katika wakati mgumu. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameonya kwamba mzozo kati ya Israel na Hezbollah nchini Lebanon unazidi kuwa vita kamili na kuongeza kwa Umoja wa Ulaya ilikuwa ikifanya kila liwezalo ili kukomesha mzozo huo usizidi kushika kasi. Jeshi la Israeli linasema kuwa litaongeza mashambulizi yake dhidi ya kundi la Hezbollah nchini Lebanon baada ya mashambulizi makali ya siku ya Jumatatu yaliyosababisha vifo vya mamia ya watu. Mkuu wa jeshi la Israel Herzi Halevi amesema hatua hiyo itaharakishwa. Waziri wa afya wa Lebanon Firas Abiad amesema zaidi ya watu 550 wameuawa tangu mashambulizi ya anga ya Israel kuanza siku ya Jumatatu. Akizungumza na BBC, mbunge wa Lebanon Ibrahim Meima amesema raia wa Lebanon ndio walengwa.
I mean, the war that is waging, it's not just on Hezbollah, it's also on the Lebanese people. We cannot accept the kind of attacks that is taking place on our nation.
Katika hivi vita vinavyoendelea kati ya kundi la Hezbollah na Israel, si kundi hilo pekee ndilo linalolengwa, hata watu wa Lebanon pia wanalengwa.
We have tens of thousands of Lebanese people being displaced right now. They have nowhere to go.
Hatuwezi kukubali aina ya mashambulizi haya ambayo yanafanywa na Israel kwa taifa letu.
And for the Israeli, they feel like they have collateral damage. If they see a target, they just go out and they attack.
Makumi kwa maelfu ya raia wa Lebanon sasa wanalazimika kuyahama makazi yao na hawana pa kwenda, lakini kwa Israel wanasababisha maumivu kwa watu wasio na hatia.
And for the Israeli, they feel like they have collateral damage. If they see a target, they just go out and they attack. And for the Israeli, they feel like they have collateral damage. If they see a target, they just go out and they attack.
Wakiona eneo walilolenga, basi wao hushambulia tu bila kujali.
For the Israeli, they feel like they have collateral damage.
Ni jambo lisiloweza kufikirika kiasi cha uharibifu na athari ambazo vita hivi vinasababisha kwa watu wetu, uchumi wetu na hata kwa taifa kiujumla.
If they see a target, they just go out and they attack. It's unimaginable the amount of damage and the repercussions that it's having on our people and on our economy and as a whole, as a nation.
Benki Kuu ya China imezindua hatua mpya ya kuimarisha uchumi wa nchi hiyo unaokabiliwa na matatizo. Benki hiyo imesema inapunguza riba ya kutoa mikopo na itawekeza fedha zaidi kwa uchumi wa taifa hilo ili kurahisisha ulipaji wa mikopo ya kununua nyumba. Gavana wa Benki Kuu Pan Gongsheng amesema lengo kuu la hatua hiyo ni kutoa uimara wa muda mrefu kwenye soko la fedha na unafuu wa ununuzi wa nyumba. Uchumi wa China ambao ni wa pili kwa ukubwa duniani bado haujaimarika baada ya taifa hilo kuathirika na janga la COVID-19. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maafisa wa usalama katika mji mkuu Mogadishu wanasema meli ya Misri imewasilisha shehena kubwa ya vifaa vya kijeshi nchini Somalia. Waziri wa ulinzi wa Somalia Abdul Kadir Mohamed Nur ameshukuru Misri bila kutaja haswa silaha hizo. Hii ni mara ya pili kwa silaha kutolewa kwa namna hiyo kutoka Misri katika kipindi cha mwezi mmoja, huku mahusiano kati ya Somalia na mshirika wake wa karibu wa zamani Ethiopia yakizorota. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Shehena hiyo ya kijeshi iliyobebwa kwenye meli ya kivita iliyowasili Jumapili ilijumuisha bunduki za kupambana na ndege na mizinga, shirika la habari la Reuters linaripoti likinukuu maafisa wa usalama wa bandari. Ethiopia kwa miaka mingi imekuwa muungaji mkono mkubwa wa serikali mjini Mogadishu katika mapambano yake dhidi ya kundi la wanamgambo wenye mafungamano ya kundi la Al-Qaida la Al-Shabab. Waziri wa ulinzi wa Somalia amejibu akisema Ethiopia inapaswa kuacha kulalamika, kwani kila mtu atavuna alichopanda. Kwa sasa Ethiopia pia ina wanajeshi 3,000 nchini Somalia kama sehemu ya kikosi cha Umoja wa Afrika kinachoisaidia serikali ya nchi hiyo.
Na Mali ni jana Burkina Faso ametangaza makubaliano na Urusi ambayo yatawezesha kupata mawasiliano ya simu na satelaiti za uchunguzi. Nchi hizo tatu za Afrika Magharibi zinazoendeshwa chini ya uongozi wa kijeshi zimekuwa zikijitahidi kushinda waasi wenye itikadi kali kwa miaka mingi na zimegeukia Urusi kwa msaada wa kijeshi.
Urusi imekanusha kuwa kundi la mamluki kutoka nchini humo wamefanya ukatili dhidi ya raia na hatua hiyo inasababisha kusambaa kwa habari potofu katika eneo la Sahel. Licha ya matumizi ya silaha na mamluki ya Urusi, hali ya usalama katika eneo hilo bado ni mbaya. Hii ni BBC.
Nam, ni taarifa ya habari za ulimwengu imesoma kwako hapa studioni kulia kwetu hapa na mwenzetu Fatuma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika mbalimbali. Ukiwa nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1 jijini Dar es Salaam, Radio Free Africa inayopatikana Mwanza na Radio Kwizera Ngara. Nchini Uganda tusikilize kupitia Nile FM. Nchini Kenya unaweza kupokea matangazo yetu kupitia Gulf Radio. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano kule Beni. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Kwa mara nyingine tunakukaribisha kutoka studio zetu mjini Dar es Salaam. Mimi ni Skola Kisanga, pembeni yangu kando kabisa hapa mkono wangu wa kulia, kabla hujamfikia Fatuma Abdallah, mwenzangu ni Regina Mziwanda. Karibu tuanze kazi, Regina.
Naam, shukrani. Hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo haya. Na kwa kuanzia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba Lebanon iko hatarini huku mapigano yakizidi kati ya Israel na kundi la wapiganaji wa Hizbullah. Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden ameonya kwamba huenda mgogoro huo katika eneo la Mashariki ya Kati ukaongezeka zaidi. Biden ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba utawala wake unajitahidi kupata suluhu katika mzozo huo na mingine duniani. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Viongozi wa dunia wamekusanyika mjini New York, Marekani kwa ajili ya mkutano wa kila mwaka wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Juhudi za kuzuia vita vya kikanda katika Mashariki ya Kati ni ajenda kuu katika mkutano huo. Akihutubia mkutano huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia imefikia katika wakati mgumu.
Our world is in a whirlwind.
Dunia yetu ipo katika kimbunga.
We are in an era of epic transformation, facing challenges unlike any we have ever seen, challenges that demand global solutions.
Tupo katika zama za mabadiliko makubwa. Tunakabiliwa na changamoto tofauti na ambazo hatujawahi kuziona, changamoto ambazo zinahitaji suluhu za kimataifa. Hata hivyo, migawanyiko ya kijiografia na joto lake linaongezeka.
Yet, geopolitical divisions keep deepening.
Vita vinapamba moto bila kujua namna ambavyo vitaisha, na uwekaji silaha za nyuklia na silaha mpya unaashiria hali ya giza.
The planet keeps heating. Wars rage with no clue how they will end.
Tunaelekea kwenye kitu kisichofikirika, katika vumbi lenye hatari ya kuumeza ulimwengu.
And nuclear posturing and new weapons cast a dark shadow. A power keg that risks engulfing the world.
Guterres amesema juhudi za kimataifa zinahitajika ili kuimarisha miundo na mifumo hiyo inayohitajika ili kurejesha dunia kutoka katika hali mbaya.
I stand before you in this whirlwind, convinced of two overriding truths.
Ninasimama mbele yenu katika hali hii ngumu nikiwa na hakika ya ukweli wa mambo makuu mawili.
First, the state of our world is unsustainable.
La kwanza, hali ya ulimwengu wetu haiwezi kudumu, hatuwezi kuendelea hivi.
We can't go on like this.
Na la pili, changamoto tunazokabiliana nazo zinaweza kutatuliwa, lakini hiyo inatulazimu kuhakikisha kuwa na mifumo ya utatuzi wa kimataifa ambayo inatatua matatizo.
And second, the challenges we face are solvable. But that requires us to make sure the mechanisms of international problem solving actually solve problems.
Naye Rais Joe Biden wa Marekani ameonya dhidi ya vita vya kila upande katika Mashariki ya Kati, huku kukiwa na ongezeko la ghasia kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon, ambapo Bwana Biden ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kile kinachopaswa kufanyika.
Hezbollah, unprovoked, joined the October 7 attack, launching rockets into Israel.
Hezbollah bila kuchokozwa ilijiunga na shambulio la Oktoba 7 kurusha makombora ndani ya Israeli. Takriban mwaka mmoja sasa, watu wengi katika kila upande wa mpaka wa Israel na Lebanon wamesalia kuwa wakimbizi.
Almost a year later, too many on each side of the Israeli-Lebanon border remain displaced.
Vita kamili haina maslahi ya mtu yeyote, hata kama
Full-scale war is not in anyone's interest.
Nam ni taarifa yake Leonard Mubali. Na kuangazia zaidi kuhusiana na mkutano huo wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, hapo awali mwenzangu Caro Robi amezungumza na mwanadiplomasia Godwin Gondwe kutoka Tanzania.
Mkutano huu una ajenda za kujadili ambazo kubwa kabisa ni masuala ya amani ya ulimwengu, lakini vile vile wanafikiria masuala ya kutokomeza kabisa kitisho cha nyuklia ambacho kimekuwa kikitumika kwa miaka mingi, ambacho kinatishia uhai wa mwanadamu katika sayari yake. Lakini wanayo pia ajenda ya kufikiria maendeleo ya pamoja, kusaidia nchi ambazo kama Ukraini, Sudani na Gaza, hapo ambapo kuna vita, basi juhudi za pamoja za ulimwengu kufikia kuhakikisha kwamba wanatafuta suluhu ya kudumu katika maeneo hayo ambayo wamewapa kipaumbele katika mkutano huu.
Unadhani kwamba viongozi watakuwa na wakati au mazingira ambao yatakuwa ni ya kufikia mwafaka kwa kirahisi vile kuweza angalau kuyatatua baadhi ya matatizo kama hayo uliyotaja? Lakini mbali na hiyo pia kuna migogoro ya kiuchumi na tofauti nyingine za kikanda.
Ni ngumu kupata suluhu ya kudumu kwa sasa kwa sababu migogoro hii ina muda mrefu na tayari jumuiya ya kimataifa kupitia Umoja wa Mataifa wenyewe, jumuiya za kikanda zimekaa na kujaribu kutafuta suluhu ya kuweza kumaliza migogoro, lakini imeshindwa. Kwa hiyo itaendeleza yale ambayo imekuwa ikiyafanya hapo mwanzo, aidha kukemea, kutoa tamko la pamoja au kujaribu kuonyesha njia ambayo mataifa yanatakiwa kufuata ili kutafuta suluhu ya amani. Lakini sasa hivi ni kweli mpasuko umekuwa mkubwa kwa sababu mataifa mengine yamechipukia nayo yana ushawishi sawa na Marekani katika siasa za ulimwengu, na ndiyo maana kuna mataifa yanakuwa na uhuru wa kuamua aidha kuegemea upande wa Urusi au upande wa China au upande wa India na pande nyingine zozote katika migogoro hii.
Unadhani ni kipi kitakachohitajika kuimarisha mfumo wa Umoja wa Mataifa?
Umoja wa Mataifa kwa mfumo wake tangu unaanzishwa ulijikita zaidi kusaidia yale mataifa ambayo yalikuwa ndio waanzilishi wa umoja huo, na Afrika imekuwa ni mhanga wa maamuzi ambayo mataifa makubwa yamekuwa yakiifanya. Lakini tumeona hivi karibuni Marekani imejitahidi kuonyesha kwamba inaipigia chepuo bara la Afrika walau kupata viti vya kudumu viwili kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini Afrika yenyewe kwa muda mrefu imekuwa pia ikitaka suluhu hiyo, imekuwa ikiongea, ikituma wawakilishi wake na kujaribu kuona umuhimu wa kuwa na kiti cha kudumu wala hata na kura ya turufu ya kuweza kufanya maamuzi, jambo ambalo mataifa makubwa yamekuwa yakilipinga. Lakini nadhani ipo haja sasa ya kuwa na nafasi hiyo, kwa sababu mambo mengi yamekuwa yakiamuliwa na kiathiri kabisa mustakabali wa maendeleo, uchumi, amani, usalama wa bara hili. Jumuiya nyingine ambazo zimeinuka kama BRICS ambayo inaonyesha kuzitamani mataifa ya Kiafrika na kuzipa nguvu ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama Umoja wa Mataifa hauwezi kujiangalia na kutafuta namna ambayo mataifa ya Afrika na mengine yanaweza kuwa na sauti sawa na mataifa ambayo tumeyazoea, basi inajichimbia kaburi lake lenyewe, kwa sababu tayari njia mbadala ya mataifa haya kutafuta sehemu ya kuongea inaonekana waziwazi.
Kuna wale wanaohoji kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mfano limepitwa na wakati, kwa sababu wakati Umoja wa Mataifa unapoundwa ulikuwa tu na wanachama 51. Leo ukitizama umoja huo wa Mataifa saizi una wanachama zaidi ya 190, na kumekuwa na hoja kwamba angalau Afrika ipewe nafasi angalau mbili katika baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa. Hili linawezekana wakati huu ama ni jambo ambalo ndo mwanzo tu sasa wamelizungumzia, lakini litachukua miaka kabla kufikiwa?
Kuliondoa kabisa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa haitakuwa jambo chanya zaidi, kwa sababu mataifa yote yanapokutana kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, yule General Assembly, ni kweli pale mnaweza mkaa mna nguvu sawa, bado umuhimu wa Baraza la Usalama nauona, lakini cha msingi ni aina ya Baraza la Usalama, muundo wake, nguvu zake, sera yake, sheria inayolitengeneza, hayo ndio ya kuyaangalia.
Ni Godwin Gondwe, mhadhiri huyo, lakini pia mchambuzi wa maswala kwa mradhi na asante Regina, mchambuzi wa maswala ya kidiplomasia akitamatisha mazungumzo na mwenzangu Caro Robi. Tovuti yetu ya BBC News Swahili, msikilizaji, pia ina taarifa mbalimbali, unaweza ukatembelea hapo ukaenda ukasoma zaidi kuhusiana na Israeli yashambulia maeneo kadhaa Lebanon, huku maelfu ya watu wakihama makazi yao. Taarifa yetu itaendelea kujuza na itakujia muda mfupi pia ujao. Je, maandamano ya Chadema yamefanikiwa? Taarifa hiyo unaweza ukaisoma pia hapa kuhusiana na siasa na upinzani kule nchini Tanzania. Lakini kuna taarifa kuhusiana na operesheni 6 zenye utata za shirika la kijasusi.